Uongozi wa klabu ya Simba umekuja kuzungumza na kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kimetokea jijini Mwanza katika uwanja wa Kirumba siku ya leo. Taarifa kwa umma imetolewa kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club na imeandikwa taarifa kwa umma, hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba Jiji, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasii kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani, wakajifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Selemani Matola, ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kuzoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club, 21 Novemba 2024. Huo ndio ujumbe umeandikwa hivyo. Ukija kwenye comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema kesho tuwafunze mambo. Huyu anasema Mtanda subiri PDF kutoka Ikulu. Huyu anasema Edo Kumwembe of course anasema washamba kabisa, wapuuzi kabisa, mazoezi ni siri. Hata Ulaya waandishi hupewa dakika 15 za kupiga picha na kuondoka. Huyu anasema usiku ni mrefu, lolote linaweza kutokea. Allah atufunike kwa rehema na baraka zake, atuhifadhi, atulinde mpaka alfajiri. Okay, huyu anasema Mwabukusi aliwahi kusema haoni sababu ya cheo cha mkuu wa mkoa kuwepo. Nadhani atakuwa ameona majukumu ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Okay, huyu anasema naona unawapa kijembe hao bila kujua, washazoa kujificha kila kitu. I don't know, washazoea kujificha kila kitu, alimaanisha hivyo. Huyu anasema baada ya kutushinda kwenye mpira sasa hivi tunatumia figisu. Huyu anasema kesho tuwafunge ngapi ili wakome hawa chawa. Huyu anasema always we pray for Simba Sports Club. Ameandika hivyo. Anasema watu wa nyuma mwiko hawajawahi kuwa na akili hovyo kabisa. Amezungumza hivyo. Huyu anasema tuwe wa kweli, msiseme mkuu wa mkoa, sema kiongozi au mjumbe wa Yanga. Saidi Mtanda na ametumwa kuharibu mchezo wetu wa kesho. Okay, huyu anasema hata Al Ahli Tripoli walitufanyia ila kilichowakuta kiwakute Pamba na Yanga. Kaweka hapo hashtag nguvu moja. Unasema nyeupe nyeupe nyekundu nyekundu, sema nini ubaya ubwela, hii ni Pamba itashuka. So comment ni nyingi kweli kweli, lakini ngoja nisome hapa ya mwisho. Unasema mkuu wa mkoa. Okay, comment yake imekuwa ni ngumu kwa kweli kuisoma hapa au vipi bwana, lakini comment ni nyingi kweli kweli, na hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na uongozi wa Simba. Na hii hapa ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa muda mfupi uliopita, au vipi bana? So it is what it is, hicho ndicho ambacho kimefanyika na wamelaani vikali taarifa hii. Simba hapo wamezungumza kwamba matumizi ya nguvu, lakini pia sakata la kukamatwa kwa maafisa wa klabu yao, hivyo yani it is what it is. Unaona comment gani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.